Ikiwa tunaendelea kusherehekea miaka 20 ya Lady JAYDEE toka pale ambapo ameanza muziki wa Bongo Flava, ambapo alianza muziki wa Bongo Flava mwaka 2000 kwa kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Machozi. Hata hivyo, albamu hiyo iliweza kuzaa matunda mbalimbali. Pia aliweza kuanzisha bendi yake pia ilikuwa inaitwa Machozi Bendi. Sasa mahojiano yakiwa yanaendelea kati ya Lady JAYDEE na Millard Ayo kupitia kipindi cha Amplify kinachorushwa na Clouds Media. Hii ni moja ya swali ambalo lilizua hisia nzito kwa msanii Lady JAYDEE alipoulizwa kuhusu mahusiano yake na moja mtangazaji wa Clouds Media. Lady JAYDEE alisema kuwa kuhusu Gardner, tulikuwa kwenye ndoa kwa miaka 9, kila mmoja na mapungufu yake, ila kiubinadamu ni mtu ana utu. Siwezi kuusemea moyo wake, lakini kwa upande wangu nimeshafunga hiyo chapter ya kurudisha mapenzi, ni marafiki tu, ingawa mwanzoni tulichukiana, ni kawaida mkiachana. Sasa hivi tunakunywa waini pamoja, hata mpenzi wake namjua na nisimulia vitu vyake, ila hatuna mahusiano ya kimapenzi. Lady JAYDEE aliendelea kusema sina jibu kama nitaingia kwenye ndoa au sitaingia kwenye ndoa, naacha vitu viflow hata kama ikiwa sio kuingia kwenye ndoa, alisema Lady JAYDEE. Mimi naitwa Fadhili Komba, jukumu letu ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea.
Moja pia kati ya vitu ambavyo vilikuwepo lakini havipo sasa kwako ni ndoa. Kama hauto mind, unaweza ukatuambia kama itatokea tena utaingia kwenye ndoa.
Sijui, sina jibu kwamba nitaingia tena kwenye ndoa au sitoingia kwenye ndoa. Lakini naacha vitu viflow.
Viflow vyenyewe.
Chochote ambacho kitanipa furaha sina neno nacho, hata kama sio kuolewa.
Okay. Nashukuru sana. Ndoa yako ilivunjika, lakini hivi karibuni ukisoma mitandao umekuwa ukiona headlines za wewe kuwa pamoja na Captain Gardner G. Habash. Unaweza kuelezea vipi kuonekana kwenu nyinyi pamoja tena?
Watu mkiwa mmeachana mara nyingi kila mmoja anakuwa yuko bitter. Kwa hiyo mnakuwa sio marafiki. Hiyo ni kawaida. Inategemea mmeachana vipi. Lakini siku zinavyozidi kwenda, kila mtu ana heal. Mnaweza kuamua kuendelea kuwa marafiki au kuwa pia sio watu wa karibu kabisa, au pia mnaweza kuamua kuendelea kuwa maadui kama ukiamua hivyo. Mimi sitaki kushikilia vinyongo na mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunaongea vizuri sana na huwa tunatoka kabisa tunaenda kunywa pamoja hivi. Pamoja na watu wengine.
Oyo.
Kwa hiyo watu wengi nafikiri hawajazoea hilo swala. Hata wao pengine wanaweza kuwa wako na maex zao, wanatoka nao, wanaweza kukaa nao. Inategemea mnaelewana vipi na huyo mtu. Lakini kwangu kumaliza matatizo na mtu ni pamoja na kukaa naye na kuweza kuzungumza, kuwa hivi comfortable kabisa. Mimi naendelea na mambo yangu na yeye anaendelea na mambo yake, na nafahamu mahusiano yake yote. Kwa hiyo ni watu ambao tunashare vitu vingi, hata kunisimulia huwa ananisimulia.
Oho.
Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, yani mmekuwa kama ndugu kabisa, kaka na dada.